Mimi naamini kila ndoa ina wito wa Mungu ndani yake. Liko jambo ambalo Mungu anataka mlifanye mnapokuwa ninyi wawili kama mke na mume. Sasa usipogundua utakimbilia haraka kutoka, kwa sababu simlaumu mtu. Sisi wanadamu hatujaumbiwa shida. Shida sio fungu letu. Kupata shida, kupata matatizo sio fungu letu kabisa. Hatukumbiwa hivyo. Na ndio maana shida inapokuja tunashindwa kustahimili. Unaona bora mimi nitoke kwenye shida. Na nishasema siku moja hapa nikasema kwamba shida ni kitu chochote kile ambacho kinakufanya usiwe na furaha. Chochote. Yaani kinakufanya uwe uncomfortable. Sijui niongee hilo neno la Kiingereza, Kiswahili sijui kinakuwaje. Yaani inakufanya ni uncomfortable, yaani kufanya hauko sawa. Yaani kwa vile mtu umeshiba sana haujisikii vizuri. Ukiwa na njaa sana haujisikii vizuri. Joto likizidi sana haujisikii vizuri. Kwa hiyo chochote ambacho kinakufanya usiwe uncomfortable, usiwe na furaha, kinakupa shida. Sasa mara nyingi kinapokuwa katika hali kama ile, unachotaka kitu cha kwanza unachotamani moyoni mwako ni kutoka. Sio kutafuta solution. Unatafuta kila namna ya kutoka kwenye ile eneo. Sasa unapotaka kutoka kwenye ile eneo, unataka kutoka kwa njia ya Mungu ama kwa njia gani? Kwa sababu kila jaribu linapokuja Mungu amesema lina mlango wa kutokea na kuna njia sahihi ya kutokea. Sasa magumu yanapotukuta, tunatakiwa tulitie jina la Bwana. Huo ndio msingi. Na unajua kabisa nikimuita Mungu katika situation hii, Mungu atanisikia na Mungu atanijibu. Sasa lakini kabla ya kusema Mungu ataniita, lazima uwe umeshajua kabisa kwamba mimi, yani ni msimamo wako sasa unauweka. Sitatoka kwenye ndoa yangu. Inyeshe jua liwake. Ni msimamo unakuwa umejitengenezea. Kunapokuwa umetengeneza msimamo, kuna jukumu la pili. Kutengeneza msimamo ni kitu cha kwanza, lakini kusimamia msimamo wako ni jambo la pili. Unajitengenezea msimamo,